On behalf of the people and government of Kenya, I convey our deep appreciation to all partners and institutions whose foresight, collaboration, and commitment have made this gathering possible. And to each one of you whose presence here represents the full spectrum of leadership required to drive meaningful change in this space of health. You have already been welcomed to this compound by the Director General of UNON, and she said correctly that this is the only UN headquarters in the Global South. But let me add that it is the largest UN campus in the world. Because the government of Kenya did give 140 acres years ago to this institution, because we believed then, as we do today, that global action gets everybody to the right place and we can find solutions, not in isolation, but we can find solutions together. We are believers, and I dare say very strong believers, in multilateralism and collective action.
Next week we'll be having kickoff for the Governor's Cup.
Naitwa Josephat Odipo. Mimi ni fanya kazi na Royal Media, mhariri wa habari, vilevile mtangazaji kwa karibia miaka 20 na minne nimekuwa katika hii tasnia ya uandishi wa habari.
The governors blessed us already, has put their money. We have had teams getting ready together with my office of the youth and sports. We are ready for the Governor's Cup that is bigger than never before. The teams that have registered are over 300 teams in Uasin Gishu County.
Odipo, ukiongelea Radio Citizen, watu wengi wanajua Odipo amekaa sana Radio Citizen.
So we are expecting in the next 2 months or 3 months, we are playing the finals round this city.
Mbona watu wengine wanakuja wanaenda na wewe unabaki tu pale Radio Citizen?
Now, ladies and gentlemen, a little bit, you've been sitting for long.
Sababu pengine ni Mungu na pia ile nidhamu ambayo uko nayo katika kazi, na nadhani pia inalingana na maono ya mtu, kwa sababu kila mtu ana mtizamo tofauti pengine ya maisha.
Can you rise up? Rise up for us to welcome His Excellency, the Governor, Daktari Jonathan Bii, to come and address us. So tafadhali Governor, karibu sana.
Kuna wale ambao wanataka wakuje waje wafanye kazi mwaka mmoja miwili, lakini wafanye mambo mengine.
Karibu tuongeleshe. Karibu sana, Your Excellency. Tupige makofi polepole namna hiyo.
Kuna wale wanakuja, kuna jambo moja au lingine linaweza kuwapiga kongo, wanaondoka katika kampuni, na pia kuna wale kama sisi ambao tumekuja tumeingia pale na tukaingiana na kile ambacho kampuni inakitaka, tuliweza kutia bidii kuweza kusukuma kwa ushirikiano na wengine kufanya Radio Citizen kuwa radio number one nchini, sio tu nchini Kenya bali pia katika bara zima la Afrika.
Welcome, Your Excellency. Karibu sana.
Ukitaja Odipo pale Radio Citizen, watu wanaamini wewe ndio unaweza peana mwelekeo mzuri sana pale Busia. Wengine vijana wanakuona pale kama unaweza kuwa governor ama una mpango gani pale Busia, Odipo?
Mimi ni mkazi wa Busia. Bila shaka mahali unakotoka, unajua tukiwa na uongozi mzuri, sio tu kaunti ya Busia bali kaunti zote 47, kile ambacho wananchi wanalilia ni uongozi mwema. Uongozi ukiwa mbovu, uongozi ambao unakula pesa za wananchi, uongozi ambao hautilii maanani maslahi ya wananchi. Wengi wa viongozi ambao wanaingia mamlakani wanatoa ahadi nyingi tu, lakini wakati utekelezaji hizo ahadi unapata kwamba ni hewa. Pesa nyingi zinaweza kutolewa katika kuhakikisha kwamba zinalenga miradi fulani, lakini ripoti ambazo zinatolewa sio tu kutoka kwa wapinzani, hizi ripoti za ukaguzi wa hesabu, vitabu rasmi vya serikali. Bi Margaret Nyakang'o akitoa zile hesabu zake, akitoa taarifa kuhusu kaunti ya Busia, akitoa taarifa kuhusu kaunti nyingine mbalimbali humu nchini, unaona kwamba wananchi hakika wameweza kukipata kile kwa kimombo wanaita they have been cheated. Na ndiposa mimi ninaweza tu waambia vijana kwamba waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kushiriki zoezi la usajili wa wapiga kura, manake baada ya mwaka 2027 ikiwa hawatakuwa wameshiriki katika maamuzi ya aina ya uongozi ambao wanautaka humu nchini, wasije wakalia. Manake sisi katika fani ama tasnia ya uandishi wa habari tunasema you are as good as your last assignment. So if they put wrong leaders in these positions of power, they shouldn't start complaining after the elections, because Wasije wakapumbazwa na hela, waweze kuwachagua viongozi ambao hawana maono, viongozi wa binafsi, viongozi ambao lengo lao kuu ni kupora mali ya umma, alafu pindi baadaye, baada ya kuwapa hizo hela, kumbuka, kiongozi anapotumia shilingi milioni 100 anatafuta kiti cha ubunge. Ukiweka pamoja mshahara wa mbunge karibia milioni 1, kipindi cha miaka 5 atakuwa amepokea karibia milioni 30 hivi. Lakini alitumia shilingi milioni 100 kufanya kampeni. Hizi hela zingine atazijaza kutoka wapi? Si ni kupora mali yako? Si ni kupora ule ushuru wako? Sasa wewe ukiwaona hawa viongozi ambao wanafanya kazi kama hii na unawachagua kwa sababu wamekupa 1,000, kwa sababu wamekupa 200, kwa sababu wamekupa 500, usije ukalia baadaye.
Odipo, viongozi wanatenga sana ikifika wakati wa siasa. Kiongozi anajua nikitenga milioni zangu 2 hivi ni kila mwananchi nimpee tu 50 50 watanichagua. Wewe kama radio presenter, viongozi kama hao unaweza waambia nini?
Nadhani hiyo haifai. Na wananchi wenyewe ndio wanakubali hayo. Manake tumeona viongozi ambao wanaingia katika hadhara za kisiasa, mikutano ya kisiasa, hata wananchi hawalengi kile ambacho wanaambiwa. Wamesubiri kuambiwa pigeni laini. So ukiwa kiongozi ambaye unaambia wananchi pigeni laini,